Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV, na kipindi hewani ni N&M Ndoa na Mahusiano. Tuweze kuangalia ni vitu gani ambavyo kimsingi unaweza ukavifanya ama unaweza ukawa navyo wewe mwenyewe. Nia na lengo ni kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kukubaliana na wewe kwamba ni mtu ambaye una mvuto, yaani kutengeneza uhalisia ama uasili ambao utakuwa unakuaminisha wewe kwamba ni mtu mwenye mvuto. Hivyo usiwe ni mtu ambaye kimsingi pengine utapata taabu sana katika hali ya kuwaridhisha ama kuwaonyesha watu ya kwamba wewe una mvuto kiasi gani. Kwa hiyo hii inakuwa ni hali ambayo inakuwa ni halisia kabisa, lakini pia unakuwa ni mtu ambaye kimsingi unaamini ya kwamba wewe ni mtu mwenye mvuto. Sasa unawezaje ukatengeneza haya mazingira ya kuamini ya kwamba wewe ni mtu mwenye mvuto, lakini pia unawezaje ukatengeneza mazingira ya kuwa na mvuto zaidi kwa watu wengine pindi ambapo wanapotazama wakaweza kuvutiwa na wewe zaidi, ama tunasema wakaweza kuhamasika zaidi na wewe kwa sababu ya mvuto ambao kimsingi unao. Kwanza kabisa inatakiwa uweze kupunguza ile hali ya kuweza kujifananisha wewe na asilimia kubwa kwenye jamii ambayo unaishi, lakini pia na mazingira ya watu tofauti. Wako watu wa aina tofauti tofauti. Kuna ambao kimsingi tayari wanajiweza ama tayari wana vitu fulani ambavyo wanavifanya, wana uwezo wa kufanya vitu tofauti ambavyo vinaweza vikawa pengine kuboresha muonekano wao, inaweza ikawa kutumia gharama katika kupaka labda makeup za gharama na vitu kama hivyo, ama licha hivyo kufanya mazoezi ambayo yanakuwa ni ya gharama, na hii ni kwa pande zote, iwe ni mwanaume au mwanamke. Sasa ukihitaji kuweza kujikubali, lakini pia kukubaliana na uhalisia kwamba wewe ni mtu mwenye mvuto asilia tu, ni kwamba inatakiwa upunguze kuweza kujifananisha na watu wengine, kwa sababu kile kitendo cha wewe kuweza kujifananisha na mtu mwingine, hii inakufanya ujisikie vibaya kuhusiana na wewe mwenyewe na kujiona kwamba ni mtu ambaye pengine huna mvuto ama huwavutii watu ama pengine huna ushawishi kwa watu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kimsingi linaweza likakufanya ujidharau wewe mwenyewe, lakini pia ujishushe hadhi. Kimsingi una mvuto asilia, lakini kwa sababu tayari unajifananisha na fulani, na hii inakufanya kuwa na akili moja kwamba hata ukienda mbele za watu moja kwa moja unaweza ukawa unajihisi ya kwamba huwavutii watu ama kimsingi watu hawana hamasa na wewe. Lakini pia kitu kingine ambacho inatakiwa uweze kuzingatia, lakini pia uweze kutengeneza mazingira mazuri ya kuonyesha kwamba wewe tayari ni mtu ambaye una mvuto, ni kwamba inatakiwa kama una mahusiano, fikiria zaidi kuhusiana na mahusiano yako. Tengeneza njia ama uhalisia fulani ambao kimsingi utafocus zaidi na mahusiano ambayo unayo. Pengine ni jinsi gani mpenzi wako anakutazama. Kama mpenzi wako anaona tayari ni mtu ambaye unamvutia ama ni mtu ambaye kimsingi anahamasika na wewe pindi ambapo anakuona ama pindi ambapo yupo na wewe, ni mtu ambaye anaonyesha kabisa kuhamasika ama tayari ni mtu ambaye unamvutia, basi ridhika na hicho kitu. Mazingira mengine mengine ya kuhitaji kuweza kuwavutia na wengine zaidi, hii ni kitu ambayo inaweza ikakupelekea wewe pabaya ama ikakufanya uweze kutamani kutengeneza mazingira ambayo kimsingi pengine inaweza ikawa mpenzi wako huyu ambaye anakupenda ama mpenzi wako ambaye uko naye tayari ameridhika na wewe jinsi ambavyo ulivyo. Kwa hiyo unapojitahidi sana ama unapojaribu kuweza kujibadilisha, ni kitu ambacho kimsingi kinaweza kikaharibu ule mvuto kutoka kwa mpenzi wako. Mpenzi wako akaanza kukuona wewe ni mtu ambaye kimsingi pengine humvutii tena, na hii kwa sababu unakuwa unajaribu kuweza kutengeneza mazingira ya kumvutia kila mmoja, na ni ngumu sana kuweza kumvutia kila mmoja kwa sababu kila mmoja kuna sifa zake ambazo anakuwa anazipenda. Mwingine anaweza akawa anapenda shape, mwingine anaweza akawa anapenda tu kitu fulani, mwingine anaweza akawa anapenda nywele ndefu, afu kimsingi wewe unakuta vitu vya namna hiyo pengine huna. Kwa hiyo angalia zaidi kwa upande wa mpenzi wako, yeye anasemeje, yeye anakukubali jinsi ulivyo, yeye anakusifia, yeye anasema kwamba wewe ni mzuri, unamvutia. Basi ukishaona kwa mpenzi wako ameridhika, haina haja ya kuweza kuhangaika na mambo mengine. Hii ni kitu ambayo itakusaidia sana wewe kuweza kujenga kujiamini ya kwamba ni mtu mwenye mvuto, kwa sababu tayari unaye mtu ambaye kimsingi uko naye, na uko naye si kwa sababu ya vitu vingine ama kwa sababu labda mmejikuta tu mko naye, ulimvutia, lakini pia ni kitu ambacho kimemshawishi yeye, kimempa hamasa kuweza kuwa na wewe. Hii itakupunguzia zaidi hali ya kushindwa kuweza kujiamini ya kwamba wewe ni mtu ambaye una mvuto. Kwa hiyo una mvuto kwa sababu tayari Una mtu ambaye kimsingi yupo na wewe, lakini pia anaonyesha kuweza kuwa na hamasa na wewe na unamvutia. Lakini pia kitu kingine cha kuweza kuzingatia ni kwamba punguza kuweza kujitazama sana ama kujichunguza sana, kwa sababu unaweza ukajikuta unajiwekea wewe mwenyewe pingamizi, ama unaweza ukajikuta wewe mwenyewe unaanza kujijaji ama kujikosoa. Ni kitu ambacho ni kibaya sana, na hii itakufanya uanze kujisikia kutokuwa na hali fulani ya kujiamini, hasa ukiwa mbele za watu, hata ukiwa katika mazingira mengine. Kwa hiyo jiamini zaidi, lakini pia acha kuweza kujichunguza sana ya kwamba hivi mimi ninavutia ama mimi nikikaa mbele za watu naweza nikawa hivi na hivi kwa watu, ama watu wanaweza wakasema nini kuhusiana na muonekano wangu. Kwa hiyo kama utavaa nguo yako, vaa nguo yako vizuri. Kama utanyoa nywele yako ama kama utasuka, jiamini na jinsi ulivyo na jikubali hivyo hivyo. Lakini ukianza kujichunguza zaidi, utajikuta una mapungufu mengi ambayo kimsingi wewe kama wewe itakupasa tena uweze kuhangaika kuweza kuyatengeneza, na hauwezi kabisa kuweza kujirekebisha ama kujibadilisha wewe kuweza kuwa mtu mwingine. Bali wewe ambaye umezaliwa jana lakini pia ukakua, ndo wewe huyo huyo ambaye utazidi kuwepo. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kujibadilisha, labda kutamani kuweza labda kuwa na shape kubwa. Ndio hiyo tunaona ya kwamba wengine wanakwenda kumkosoa Mungu, wanakwenda kuweka vitu ambavyo kimsingi vinakuwa ni vya bandia, ambayo inakuja kuwatesa hapo baadaye. Kwa hiyo inatakiwa usijijaji sana, lakini pia usijichunguze sana. Amini ya kwamba wewe una mvuto asilia, lakini pia jiamini, na hata kama ukiwa mbele za watu, hii ni kitu ambayo inaweza ikakutengenezea wewe kuweza kuwa na mvuto zaidi, hata kama hausifiwi ama hata kama hauonyeshwi mazingira ya kuweza kuwavutia watu. Lakini pia kitu kingine ni kwamba inatakiwa uweze kufikiria zaidi kuhusiana na mwili wako. Pengine inaweza ikawa ni kuboresha afya yako, kutengeneza mazingira ya kuwa na muonekano labda wa usafi, kuhakikisha unatengeneza mazingira ambayo kimsingi muonekano wako utazidi kuvutia zaidi ama utazidi kutengeneza mazingira mazuri. Na hii zaidi ni kuwa msafi, lakini pia kuondoa labda kama ni mazingira ya uchafu na vitu kama hivyo, vitu vile ambavyo kimsingi unahisi ya kwamba kwako wewe vinaweza vikawa ni tatizo, basi moja kwa moja inatakiwa uweze kuviondoa kwenye mwili wako ili uweze kukaa vizuri, lakini pia uweze kukaa katika hali ya usafi na kujiamini zaidi. Wengi wamekuwa hawajiamini kwa sababu pengine kuna baadhi ya vitu kwenye mwili wao haviko sawa. Pengine anaweza akawa ni mchafu, akienda mbele za watu anaweza akawa ana mazingira ya kujihisi vibaya zaidi, na hii ikampunguzia yeye kuweza kujiamini, lakini pia ikashusha grade zake za kuwa na mvuto hata kama yuko kwenye mazingira namna hii. Kwa hiyo inatakiwa uweze kujiamini, lakini pia licha hivyo hakikisha kwamba unaangalia mwili wako kwa muda huo unatakiwa uweze kufanywa nini. Kama ni mazoezi, fanya mazoezi, kula vizuri, vaa vizuri, lakini pia hakikisha unajitengenezea mazingira ya kuwa na muonekano safi. Kama utakuwa unapenda kwenda gym, basi nenda gym. Kama utakuwa unapenda kufanya diet, basi fanya diet ya uhakika. Nia na lengo ni kuboresha muonekano wako ama kuboresha mwili wako uweze kukaa vizuri. Kwa hiyo huu ni muonekano ambao kimsingi unaweza ukaja halisia kabisa pasipo kuweza kutumia vitu vingine ambavyo kimsingi vinaweza vikakuhitaji wewe kuweza kujibadilisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo angalia zaidi vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawa vinahusiana na mwili wako, na hii inaweza ikakuweka sehemu nzuri. Na acha kabisa kuweza kuhitaji kufanana na mtu fulani, ama kwa sababu umeona fulani ana six pack kubwa, ama labda ana mwili mkubwa, ama labda ana shape kubwa na vitu kama hivyo, na wewe ukatamani kuweza kuwa kama yeye. Hii ni kitu ambayo inaweza ikakufanya wewe kuweza kwenda kutumia njia ambazo kimsingi zinaweza zisiwe nzuri na salama kuweza kutengeneza mvuto wako. Lakini pia njia nyingine ambayo inaweza ikakusaidia kuweza kutengeneza mazingira ya kujiamini ya kwamba wewe ni mtu ambaye una mvuto na usio na wasiwasi kabisa na muonekano wako na mazingira yako, ni kwamba inatakiwa uwe ni mtu wa kujipiga picha pindi ambapo pengine unaweza ukaja kuwa na maisha mazuri, ama licha ya hivyo pindi ambapo mambo yakinyooka na kukaa vizuri utakuweje. Kuwa na hii kitu kwenye akili yako, hasa pale kama unapitia labda kwenye hali fulani, labda tunasema uko kwenye kipindi ambacho hauna fedha sana kihivyo, ama tunasema ni mtu ambaye kimsingi unaishi tu maisha ya kawaida. Piga picha ya mbele, utakuja kuweje kipindi ambapo utafanikiwa ama utakuwa na maisha mazuri hapo baadaye. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho moja kwa moja kitakuaminisha kwamba ni mtu mwenye mvuto mkubwa sana, hasa pindi ambapo utakuja kuwa vizuri katika hali ya kiuchumi au katika hali ya kimaisha.
Kwa hiyo inatakiwa uweze kutengeneza mazingira ya mawazo chanya au mawazo ambayo kimsingi yanaweza yakawa ni ya kujijengea picha yako mwenyewe jinsi ambavyo utaonekana na jinsi ambavyo utakuja kuwa, ama kujiamini zaidi ya kwamba wewe ni mtu mwenye muonekano mzuri pasipo hata kutumia manjonjo ama vitu vingine vya ziada ambavyo kimsingi vinaweza vikawa vinakupotezea muda ama kupoteza gharama zako ambazo kimsingi ungezifanyia vitu vya maana. Lakini pia vaa nguo ambazo kimsingi zinaweza zikakufanya wewe kuweza kujisikia vizuri, hasa ukiwa umekaa mbele za watu kwa staili yoyote ile, basi ukawa unajisikia kuweza kuwa vizuri. Lakini pia hakikisha unavaa nguo ambazo kimsingi haziwezi kumkera mtu. Mara nyingi mvuto inategemea na mtu jinsi ambavyo anapenda. Sasa ukiwa umevaa nguo ambayo kimsingi pengine kuna mazingira ya mtu mwingine labda hapendi kuweza kuona umevaa nguo fulani, pengine inaweza ikawa ni ya kuachia mwili. Licha ya hivyo, kila mtu anapenda kulingana na jinsi ambavyo muonekano ulivyo. Kuna mwingine atakupenda ukiwa labda na nguo fupi, kuna mwingine atakupenda ukiwa na nguo ndefu, kuna mwingine atakupenda kwa sababu una nguo fulani za kitofauti ambazo kimsingi yeye anakuwa amekuona. Kwa hiyo vaa nguo ambayo kimsingi ukikaa mbele ya mtu huwezi ukamkera, ama tunasema ili kuweza kutengeneza mazingira ya kuwa na muonekano mzuri zaidi, vaa nguo ambayo wewe mwenyewe itakufanya kuweza kujisikia vizuri, ama wewe mwenyewe ambayo utakuwa unajisikia huru zaidi. Hata kama ukikutana na mtu, hata kama ukikaa na mtu, basi unakuwa huna wasiwasi na wewe mwenyewe. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kukutengenezea mazingira ya kuweza kujiamini zaidi ya kwamba ni mtu ambaye una mvuto na unaweza ukavutia watu kwa mazingira ambayo yanaweza kawa ya aina yoyote yasiyo ya kulazimisha. Kuna watu ambao kimsingi wanatumia mazingira ya kulazimisha kuweza kuwavutia watu. Unakuta labda anavaa hata nguo ambayo yeye mwenyewe hajisikii kuweza kuwa huru nayo, ama akawa anakaa kwa shida, ama akawa anatembea kwa shida. Kwa hiyo vaa nguo ambayo kimsingi wewe mwenyewe itakufanya kuweza kujisikia vizuri zaidi. Nia na lengo ni kwamba ujitengenezee hali fulani ya kujiamini, lakini pia uamini ya kwamba hata kama ukiwa kwenye nguo fulani bado unaweza ukang'ara na bado unaweza ukawa na mvuto. Lakini pia njia nyingine ambayo inaweza ikakurahisishia na kukuaminisha kwamba wewe ni mtu ambaye kimsingi bado uko vizuri, una mvuto, ni kwamba inatakiwa uweze kukubaliana na uhalisia wa umri. Kama tayari kuna umri fulani umeshasogea ama tayari kuna mabadiliko fulani kulingana na umri, basi amini ya kwamba pia uko vizuri. Usianze kujijaji sana ama kujichunguza sana kuhusiana na umri na kuhitaji kuweza kujibadilisha labda kulingana labda na mabadiliko fulani ya kiumri ambayo yanakuwa yametokea katika mwili. Pengine inaweza ikawa labda unaelekea kuzeeka, ama licha ya hivyo ngozi ikawa inaonyesha mabadiliko na vitu kama hivyo. Inatakiwa uweze kukubali na uhalisia. Ukiweza kukubaliana na uhalisia ni kitu ambayo inaweza ikakufanya ukavutia zaidi kuliko kuhitaji kutumia nguvu kwenda kujibadilisha ama kuweza kutumia nguvu kuweza kurekebisha baadhi ya maeneo ambayo kimsingi yanaweza yakawa yamebadilika kulingana na umri unavyozidi kwenda. Kwa hiyo inatakiwa uweze kukubali ya kwamba tayari mimi umri unakwenda ama tayari kuna mabadiliko ambayo yametokea kulingana na umri. Usitamani kuweza kuwa yule yule kama jana ama yule yule kama jinsi ambavyo ipo siku zote. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kikakusaidia kukuaminisha zaidi ya kwamba wewe ni mtu ambaye una mvuto na usiwe na wasiwasi kulingana na mvuto wako ama kulingana na muonekano wako, hasa ukiwa mbele za watu ama ukiwa katika sehemu ambayo kimsingi pengine unahitaji kuweza kuwa na mahusiano na vitu kama hivyo, ni kwamba usichukulie mvuto kwa njia tofauti, ama tunasema usione mvuto ni paka uwe na mazingira fulani, ama labda paka uwe na fedha, ama paka uwe na maisha mazuri, ama paka uwe na vitu fulani ambavyo kimsingi vinaweza vikakufanya wewe labda uwe na furaha sana na vitu vya namna hiyo. Hapana, muonekano wako ni jinsi ambavyo unaweza ukajikubali wewe mwenyewe kulingana na uhalisia, lakini pia muonekano na mvuto ni vitu ambavyo huwa vinakwenda sambamba katika hali ya kuweza kukubaliana na uhalisia uliopo. Ukiweza kukubali uhalisia ulionao ya kwamba mimi maisha yangu ni haya, na ukaishi kulingana na wastani wa maisha ulionayo, bado unaweza ukawa ni mtu ambaye kimsingi ukazidi kuvutia zaidi kuliko hata yule ambaye kimsingi anajaribu kuishi kwa kutengeneza ama kwa kufeki. Kwa hiyo inatakiwa uweze kukubaliana na hali ya uhalisia. Hii itakutengenezea mazingira zaidi ya kuwa na mvuto kuliko kutumia mbinu ambazo kimsingi zinaweza zikawa ni za kulazimisha wewe kuweza kuwa na mvuto. Kwa hiyo inatakiwa maisha yako na jinsi ambavyo utakuwa unaonekana na jinsi ambavyo utakuwa unaenenda, basi ni vitu ambavyo kimsingi viwe na uhalisia ama viwe vinaendana. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikatengeneza mvuto zaidi, kwa sababu ukifake ni kwamba watu wataweza kuona mabadiliko tofauti tofauti.
Kwamba leo umeonekana hivi, kesho utaonekana hivi. Ni mtu ambaye utakuwa unabadilika badilika, utakuwa hutulii katika moment moja, ama tunasema utakuwa hutulii katika mstari mmoja. Hii itapunguza sana sana mvuto kwa watu, ama tunasema utashindwa kuweza kuwavutia watu kwa sababu ni mtu ambaye unakuwa haueleweki, ama tunasema ni mtu ambaye kimsingi unakuwa hauonekani kama vile una njia moja. Kwa hiyo inatakiwa usichukulie mvuto ni kama kitu cha aina fulani, ama tunasema ni mpaka uwe na vitu fulani ama kutengeneza mazingira fulani ndo uwe na mvuto. Hapana, bali kubaliana na uhalisia. Lakini pia ni vizuri zaidi ukaweza kuangalia jukumu la maisha ama vitu gani vya msingi unaweza ukavifanya kwenye maisha yako ili maisha yako yazidi kubadilika kila wakati, na hii itakuletea mvuto kiuhalisia zaidi, ya kwamba kama leo ulikuwa hauna fedha, kesho jitahidi uwe nayo, ama tunasema kama leo ulikuwa huna maisha mazuri, jitahidi kesho uweze kuwa na maisha mazuri. Na jinsi ambavyo unajitahidi kubadilika katika hali ya maisha ni kwamba vitu vingine kama vile mvuto, muonekano na vitu vingine basi vinakuja vyenyewe, kwa sababu utapata pesa ya kuweza kuvaa vizuri, utapata pesa ya kuweza kufanya vitu vingi vizuri ambavyo kimsingi vinaweza vikakufanya wewe uweze kuwa na mvuto zaidi, ama kutengeneza mazingira makubwa ya mvuto. Kwa hiyo inatakiwa uweze kukubaliana na uhalisia wa maisha. Niseme asante sana. Kuna kitu ambacho pengine unaweza ukawa umejifunza katika makala hii. Kipindi chetu kilikuwa ni N&M. Basi ni vizuri ukaweza kushare katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia ni vizuri kama umehamasika ama kama umefurahishwa na mada hii, basi unaweza ukashare na ndugu, rafiki na watu wengine ambao kimsingi unatamani na wao waweze kujua ama kujifunza kuhusiana na mada hii. Kipindi chetu kilikuwa ni N&M na mimi sina la ziada, nikushukuru sana kwa muda wako. Tukutane tena katika makala nyingine ya N&M katika chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV.